Kwa jina naitwa Mwalimu Fabius Mchami, mwalimu wa useremala VETA Songea. Leo nataka nieleze jamii shughuli moja ya shughuli tunazofanya hapa VETA ni kutengeneza kibao hiki unachokiona hapa. Hiki ni kibao cha kufulia nguo, nguo za aina zote. Sasa hii ni ubao wa kawaida kabisa na ni mti wa kupandwa, tunatengeneza kwa kutumia mti wa kupandwa. Lakini kabla hujaanza kutengeneza kibao hiki ni lazima uchague aina nzuri ya mbao, kwa sababu kitakwenda kuingizwa kwenye maji. Sasa ni vizuri ukachagua mti ambao haupindi kirahisi ukiingizwa kwenye maji, lakini pia ukikaushwa bado hautapasuka kirahisi. Na huu mti ubao nilokamata hapa unaitwa ni aina ya mborea, mti wa kupandwa. Matuta haya ambayo ndio yatatumika hasa kwa ajili ya kufulia. Kutoka tuta moja kwenda tuta jingine ni sentimita moja moja, lakini hapa katikati kote kutakuwa na matuta. Na haya matuta ukiangalia kirahisi unaweza ukaona kama vile yamekaa ni square, lakini sio square. Kuna mwanguko kidogo, mwanguko wake umetazamia kwa juu. Na hii inasababisha wakati wa kufua, unapopeleka nguo yako unafua, unashusha mkono namna hii unakuwa unafua, lakini pia ukileta huku juu, wakati huo utakuwa unakamua ile nguo. Kwa hiyo hatua hizo zinafanya nguo yako itakate kirahisi. Na sasa kwa sisi VETA hapa, kazi hii zaidi wanafanya ni wanafunzi. Kwa maelezo zaidi, kwa wale mafundi kama nataka kuitengeneza, naweza kuja VETA, halafu tukapata kuelekezana vizuri zaidi kwa namna ambavyo kinatengenezwa.
Jaribu kwanza. Alafu unapeleka juu, shika shika, ehe. Hivyo hivyo, ehe. Halafu unabadilisha kidogo kidogo. Unafua hivi, halafu unakuja. Sawa.
Kwa jina naitwa Jacob Chale, mwanafunzi wa VETA Songea.
Mhm.
Katika kufua nguo katika matumizi ya kibao hiki, cha kwanza kabisa naanza kuandaa maji na sabuni, kama sabuni ya unga au kipande. Ukishamaliza unachukua dishi lako au ndoo nini, chukua kibao unaingiza. Kufua kwa kawaida, kwanza unatumia nguvu nyingi sana, alafu unatumia ni muda mwingi sana unatumia kwa kufua, kwa sababu kufua kama kwa kutumia kibao hiki unatumia muda mchache, kwa hiyo unamaliza haraka.
Mm. Mhm.
Hivi vibao vinapendwa zaidi na jamii nzima. Lakini kwa kutumia hiki kibao, mtoto wa miaka 4 na kuendelea anaweza kufua nguo zake yeye mwenyewe. Kwa sababu wakati anafua anakuwa kama vile anacheza, lakini kumbe anafua nguo.
Mhm.
Kiasi ambacho kwa kufua kawaida tulivyozoea sisi, mtoto wa miaka 4 hawezi kufua nguo zake. Lakini mtoto wa miaka 4 kwa kibao hiki anafua nguo bila mashaka, na wengi wanunuaji wanakuwa ni watoto.
Mhm.
Wanapenda sana. Na unakuta wakati mwingine unaweza mkaa watu mmekaa mnaongea, mnaongea, lakini kumbe unafanya kazi unafua.
Kumbe unafua sana na nguvu sio nyingi kama vile.
Nguvu sio nyingi, yani huwezi kuchoka hapa, hata kama umechoka, umefanya kazi nyingine umechoka, lakini unaendelea kufua bila, hakuna matatizo. Uangaliaji ni kama kawaida, nguo ya kawaida chafu inafahamika na ikishatakata inafahamika. Yes, unaona kabisa kwamba ilikuwa chafu.
Mhm.
Lakini sasa hata maandishi yake haya meupe yanaonekana vizuri, yanang'aa. Ina maana hii nguo sasa ni tayari kwa kusuuza tu, imeshatakata.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hawa Mosha, mwalimu wa useremala. Hiki kibao kinarahisisha kufua nguo, tena kinasaidia sana zaidi kwa watoto ambao ni wagumu kufua nguo, ambao ni wadogo. Pia inasaidia sana kurahisisha kufua nguo. Wanajifunza, inakuwa ni rahisi wakati wanaposugua kuliko kusugua kwa mikono. Inakuwa ni rahisi kwao na inatakatisha nguo kwa haraka. Kwa watoto wanakuwa hawana ugumu wowote katika kufua. Kwa mama ambao hawajajua faida ya hichi kibao, wasione ugumu wowote katika kununua hichi kibao, wakitumie tu, kitawarahisishia pia wao wenyewe katika kufua. Hata mwanaume anafulia, tena mwanaume ambaye ni mvivu anaweza akakitumia vizuri, na hata na uvivu wowote kufua, wakinunua hichi kibao ili wasipeleke nguo zao kwa madobi.